Kutokana na upungufu mkubwa wa madawati mkoani Mtwara unaosababisha wanafunzi wengi kusoma kwa kukaa chini, serikali ya mkoa huo imefanya harambee ya kuchangia madawati ili kuwawezesha wanafunzi kusoma katika mazingira bora zaidi. Katika harambee hiyo iliyowahusisha viongozi wa taasisi mbalimbali za serikali, halmashauri za wilaya, mashirika na watu binafsi, zaidi ya shilingi milioni 46 zimepatikana na ahadi ya madawati 4094. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora anayo taarifa kamili.
Harambee hiyo inalenga kukusanya fedha za kutengeneza wamechangia fedha taslimu zaidi ya shilingi milioni 3,900,000 na ahadi ya dawati 4094. Mkuu wa mkoa wa Tabora Ludovick Mwananzila amesema ni aibu kubwa kwa mkoa wa Tabora wanafunzi wake kukaa chini wakati una misitu mingi ya mbao na zaidi ya 80% ya mbao zinazouzwa katika miji mikubwa nchini zinatoka Tabora.
Mkoa wetu wa Tabora, ili kila mtoto aweze kukaa katika dawati kwa shule za msingi na sekondari, tunahitaji tuwe na madawati 183,144. Tunao upungufu wa madawati 95,144. Huo ndio upungufu tulionao. Kwa hiyo ndugu zangu, elimu ya msingi na sekondari mkoa wa Tabora unahitaji madawati ni 101,483.
Katibu tawala wa mkoa wa Tabora Kudra Mwenye Mvua amesema kila mtu anawajibika kuchangia dawati, na afisa elimu wa mkoa wa Tabora Juma Muhina anaelezea aina ya dawati zinazohitajika.
Lengo ni kuweza kupata madawati yatakayowasaidia watoto wetu waweze kuyatumia, na hii itakuwa tumewawekea mazingira mazuri ya kuweza kupata elimu yao na baadaye waweze kujitegemea, lakini kama haitoshi kuwa viongozi wazuri katika jamii.
Kutokana na changamoto ya kuharibika kwa madawati mara kwa mara katika shule zetu za msingi na sekondari, mapendekezo yanatolewa ya sampuli ya madawati iwe ni ile ambayo yametengenezwa kwa mchanganyiko wa mbao na chuma aina ya square pipes.
Harambee hiyo imeanzia kwa wakuu wa wilaya na kufuatiwa na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa, kwa kila mmoja kutamka kiasi anachochangia.
Imepanga kutoa madawati 10 au zaidi.
Wabunge 14 wa mkoa wa Tabora wameahidi kuchangia shilingi milioni 1 kila mmoja, na mbunge wa viti maalum kwa tiketi ya watu wenye ulemavu Ikupa Alex ameungana wabunge wa Tabora kuchangia shilingi 500,000. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.
Na mtazamaji, ni harambee hiyo ambayo imefanyika mkoani Tabora kutokana na upungufu mkubwa wa madawati katika shule mbalimbali za msingi na sekondari mkoani.